Okay guys, leo nataka niwafanyie video haraka haraka, niwaonyeshe kazi ambazo zipo hapa Marekani, kazi ambazo watu wengi, wait. Watu wengi ambao wakifika hapa Marekani, immigrants tunaofika Marekani kwa mara ya kwanza. You can go. Thank you. Kwa hiyo watu wengi immigrants tukifika hapa Marekani tunafanya kazi hizi wengi, lakini kazi hizi hazimaanishi utafanya hizi permanent miaka yako yote utafanya kazi hizi. Kila unapofanya kazi Marekani unapata experience Marekani zina nini?
Where's my phone?
Zina Your phone, I have it on my pocket. Don't worry about it. Can you help me this please? I'm just do a little bit of video quick and
Where's the cord?
we have to go. Aya, samahani nilikuwa naongea kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nawaambiaje, kuna kazi ambazo hizi ambazo migrant tukiingia huku tunakuwa tunaanzaga. Na kazi hizi unaweza ukasema za pesa ya chini, lakini pia inategemea upo state gani, inategemea upo mji gani. Umeona vitu vyote hivyo vinategemeana. Umeona vinategemeana vitu vingi. Kwa hiyo ukiwa miji mikubwa labda California, miji mikubwa San Francisco, LA huko, umeona ukiwa New York miji mikubwa mikubwa ile unalipwa vizuri, si ndivyo? Unalipwa vizuri kutokana kule gharama za kuishi miji mikubwa ni ghali. Kwa hiyo inawezekana gharama yake ya pesa ndogo unayolipwa miji mikubwa tofauti na pesa ndogo utalipwa miji midogo. Kwa hiyo kama sasa hivi nipo California, lakini tupo mji fulani mdogo hivi, tumeamua tuishi mji mdogo kwa sababu ya gharama ya maisha. Sometimes unatakiwa uwe smart kidogo kuishi huko, mradi uweze kusave vizuri. Kwa hiyo sasa nataka niwaonyeshe kazi ambazo hapa zinaonyesha, na inawezekana ukaingia na ukaomba kazi. Unawezekana ukaomba online au ukaingia ukasema tu bwana, mimi nataka nifanye kazi hapa, inakuwaje? Kwa hiyo nitakuonyesheni gharama, nitakuonyesha kazi mbili ambazo hapa umeandika nje kabisa advertise. Ukitaka mwenyewe ukija kufanya kazi unaweza ukaja kufanya kazi. Kwa hiyo kazi ya kwanza nitaonyesha hii hapa. Umeona? Now hiring friendly people. Umeona? Anakuambia dola 15 mpaka dola 18 per hour. Umeona? Full benefit for qualification, apply to. Unaweza uka apply katika hiyo WW careers, SATD whatever whatever, uta apply hapo. Ukiapply hapo unapata hiyo kazi. Hizo ndo kazi ambazo watu wanaanzaga huku kufanya. Uwezo ukaanza kulipwa dola 25 20 ngapi wakati umeingia una experience Marekani. Kwa hiyo unabidi ukubali, lakini unabidi uishi kijanja ujue kusave. Kuna kazi nyingine ile pale ilikuwa Taco Bell. Taco Bell kama utaiona. Lakini nitakuonyesheni nyingine upande wa huku. Hizo ndio nakwambia kazi zipo tu. Wewe ni kufika hapa na kupiga kazi. Kazi zipo tu za kutosha. Umeona, unaweza ukapata changamoto hivi kwa apply online sometimes kazi zipo nyingi, lakini unaweza usichaguliwe haraka haraka kwa kila kazi, lakini kazi zimaanisha hamna. Kazi zipo za kutosha na zingine leo hapa nimeona nyingine. You can go. You want me go? Okay, thank you. So nitakuonyesheni kazi nyingine hapo, ndio nakwambia huku lazima umwache pedestrian apite kwanza. Kwa hiyo kazi nyingine nataka niwaonyesheni ni hii hapa. Umeona hiyo? Now hiring 17 an hour starting walking in or applying at hiyo hapo. Umeona walking in? Walking in wamekwambia pale chini walking in manake, let me go back. Walking in manake unaweza ukaingia tu ukaomba kazi, yani bila kuapply online wala nini, ukaenda tu ukasema hey, jamani kuna kazi hapa mnaweza nikafanya, alafu watakujibu pale pale. Lakini wakikwambia apply online, maana yake unatakiwa uingie online kwenye website yao una apply, lazima uwe na resume, utajaza resume yako, uta apply. Alafu kizuri cha Marekani, nafanya hii video haraka haraka kwa sababu kuna sehemu natakiwa tuwahi kuondoka hapa. Kwa hiyo nawafanyeni haraka haraka, hata ninavyoongea naongea haraka haraka ili niwaonyeshe tu maisha yapoje, watu wanafanyaje kazi huko. Na kizuri cha Marekani pale nimekuonyesha dola shilingi ngapi, nishasahau. Na hisi tutakuwa umeona pale dola shilingi ngapi, sababu nipo na haraka na nataka kuondoka hapa, tunawahi kuondoka hii sehemu. Tuko nakwambia Marekani hata kama ukilipwa pesa ndogo, ukalipwa pale kama nahisi wameandika, let me look kwenye McDonald's. McDonald's wameandika ilikuwa dola 17 kwa lisaa. Dola 17 kwa lisaa kwa beginner, mtu ambaye ndo kwanza umeingia Marekani, ukifanya kazi ya dola 17 kwa lisaa, ndugu yangu, kazi nzuri. Umeona, unatakiwa tu ujue unakaa mji gani. Kama sisi tunakaa mji mdogo, ni vizuri kukaa kule na labda unaweza kusave. Ukikaa miji mikubwa kusave dola 17 inawezekana ikawa changamoto, lakini ukikaa miji midogo kama tulivyoamua sisi kukaa huko, huu ndo mji mdogo huko. Yaani hapa na consider kama mji mdogo. Kwa Kwa hiyo huku tulipo hapa, mazingira hayo yote yanakonsideriwa mji mdogo. Mji mkubwa ni zaidi hapo, kuna majengo mikubwa nini, lakini kazi zipo za kutosha. Umeona? Lakini miji mikubwa kuna kazi zaidi, nyingi zaidi kuliko miji midogo, lakini haimaanishi miji midogo hamna kazi. Kwa hiyo nilichokuwa naambia, nataka niwaambie hata kazi ambayo inalipwa pesa ndogo Marekani sio kama sometimes nchi ambazo the third world country, ukilipwa pesa ndogo maana yake utapigwa kazi hizo kama mbwa, utapigishwa kazi kama mtumwa. Sasa sio kitu kizuri. Najua tunajaribu kudevelop nchi zetu, lakini tunataka kuongea uzuri wa Marekani. Ukifanya hata kazi ya pesa ambayo dola 17 kwa lisaa, hauweki katika mazingira magumu ya kufanya kazi. Yaani wanajali human rights. Kwa hiyo unafanya kazi katika, hata bila kujali human rights, maana yake pia unafanya kazi katika mazingira mazuri. Inawezekana ukawa unafanya kazi katika mazingira ambayo hamna joto, hata kama ukiwa unapika labda au ukiwa una serve customer service, unafanya kazi katika mazingira ambayo wewe mwenyewe uhisi kama unafanya kazi ngumu. Unalipwa kila lisaa, alafu unafanya kazi katika mazingira ambayo sijui kama kuna Mwafrika atalalamika huku kufanya kazi. Sijai kuona, sijui kama kuna Afrika labda ana vibali na kila kitu na anafanya kazi mazingira ya Marekani alafu akawa analalamika kazi. Inawezekana, mimi sijui, lakini mazingira mengi niliyokutana nayo watu wanaofanya kazi Marekani ni mazingira ambayo ni kawaida. Hata kama unainua vitu labda kuna kazi unafanya kazi kwenye warehousing, unainua vitu mara nyingi kuna vigari vidogo vidogo, vina mashine vinakusaidia kuinua vitu. Kwa hiyo hutaki sio kila zote unabeba kitu hapo unatembea nacho, unakimbia nacho, unabeba mizigo. Kama sisi Bongo au nini tunafanya kazi mazingira magumu sana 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 sometime. Na sasa kazi zenye pesa ndogo. Lakini huku kazi ya minimum wage hiyo kama dola 17 huku inaconsider kama minimum wage dola 17, lakini kwa ukikaa sehemu mji mdogo ni pesa nzuri sana. Pesa nzuri sana ukikaa mji mdogo. Na sisi ambao tunakuja huku dola 17 ndugu yangu ukilipwa kwa kazi labda una save tu watu au unakaribisha tu watu kuingia pale, unakaa mlangoni, kila mtu akiingia unaambia hello, welcome, welcome, hello, welcome. Hivyo tu ndugu yangu, labda mtu anataka kuuliza kitu fulani kipo sehemu gani, unamuonyesha. Labda amekuuliza kitu fulani nisaidie hivi, unamsaidia tu kitu kidogo kidogo, afu unalipwa dola 17 kwa lisaa ndugu yangu. Unalalamika nini sasa? Utalalamika nini? Labda kuna kitu unatakiwa kipangwe sehemu nzuri, uweke tu kwenye uvipange vizuri, hivyo tu kila lisaa unalipwa. Kwa hiyo ukifanya kazi yako masaa 8, ukitaka kufanya zaidi ya masaa 8, kila masaa unalipwa fresh. Na unaweza tu ukaingia pale ukaomba kazi. Unaona kazi kama hizo. Na hizo ndo kazi ambazo tunaanzaga sisi huku immigrant kufanya, lakini haimaanishi permanent. Baada ya miaka 5 unakaa hapa huwezi ukafanya kazi tena ile. Umeona, unaweza kuja kufanya kazi tena dola 25 huko mbele, sababu unakuwa una experience kubwa. Hata ukiandika ile CV yako, resume yako, huku tunaita resume, inaonekana huyu jamaa ana experience kubwa kufanya kazi Marekani. Kwa hiyo hata kukulipa vizuri ni rahisi kukulipa dola zaidi ya hapo. Lakini ukianza kwa mfano kama sisi hapa, mimi hapa, wala nimeingia hapa na mwezi na tu hapa karibu miezi miwili naenda, huwezi ukaanza kufanya kazi eti ukaanza kulipa pesa dola 25 shilingi ngapi? Ni ngumu. Labda uwe una experience, uko upotoka una experience kubwa sana, ulifanya kazi sehemu kubwa, makampuni makubwa makubwa. Umeona? Lakini kama sisi ambao tumekuja kutafuta maisha huku hatuna experience kubwa, kazi zetu za kuungaunga nyumbani, ukija huku lazima uanze kufanya kazi za dola 17, 18, imezidi 20. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo nilikuwa nataka niwaelezee. Karibuni Marekani. Kazi zipo za kutosha, kazi za kutosha, kazi za kutosha. Na sometimes unaweza kufanya kazi hata mbili. Unafanya kazi hata mbili. Ndio hizo. Hizo kazi nilizokuonyesheni mbili, ile pale dola 15 mpaka dola 15 mpaka dola 18 kwa lisaa, inategemea na experience yako na unavyofanya kazi, na wanaweza kukuongeza kila unapofanya kazi vizuri, wanakupandisha value, wanakulipa zaidi ya ile walokuambia pale. Kwingine unavyoenda unalipwa dola 16, lakini unapofanya kazi vizuri wanakuongeza, wanakuongeza, wanakuongeza mpaka unaweza ukawa manager kwenye hiyo kampuni au katika hiyo sehemu ambayo unafanya kazi, kwa sababu umefanya kazi vizuri. Kwa hiyo karibuni huku, kazi zipo. Mtu asikukatishe tamaa kuja huku, kazi zipo za kutosha kama nilivyokuonyesha. Na mimi sijui niwahi tuondoke, kuna sehemu tunawahi, tuna vitu tunaviwahi, lakini ningependa kuongea na nyinyi kwa muda mrefu, lakini sitoweza. Lakini angalia, huu hapa ni mji mdogo, na hii ni parking ya sehemu ya maduka, lakini huko tamani ningeonyesha hadi nje, lakini huko ndo mji mdogo. California ukienda San Francisco au LA au miji hiyo Santa Cruz, hiyo ni miji ambayo mikubwa sana. Kazi zipo za kumwaga nyingi nyingi nyingi. Miji midogo kazi zipo, lakini usiwezi kuzicompare na miji mikubwa kama New York labda. Kazi zipo.
Na za kutosha. Na kama vile unavyoona, mtu yote anaweza akaingia tu kazi hii na mji mdogo, anaweza akaingia akaenda akaomba kazi fresh. Kwa hiyo karibuni bwana Marekani bwana, kwa herini mpaka muda mwingine. Sitaki kuongea sana na sehemu na wai kama ninavyowaambia, kwa herini. I love you. Subscribe, comment and share katika channel yangu.